Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, ninashukuru sana kwa kuendelea kusupport Mr. Kuni the Legendary, kwani tunagonga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? So niko na swali hapa ambalo kuna huyu mwanadada aliniandikia message kwa inbox yangu ya WhatsApp akiwa anauliza swali ambalo aliandika kwa nini, inaitwa ni paragraph ndefu, so nitaweza kukusomea alafu niweze kumpatia jibu, sababu alisema nisome hapa alafu nimpatie jibu ikiwa nimetengeneza kama video. Na wewe ambaye unanitazama, ikiwa uko na swali ama uko na story ambayo ungependa nisome na nikupatie jibu online, mazee, nitashukuru sana na utakuwa unaweza kusupport Mr. Kuni YouTube channel. So iko hivi. Hi Mr. Kuni. So iko hivi, kuna huyu jamaa tumekuwa tukidate for like 3 years now. We are not yet married, but kwa siku zenye tumekuwa pamoja tukimeet, time ya kuenda mechi, yani kupigana kuni, ni yule msee ama ni yule type of a guy haezi nidinya kama hajaninyonya huko chini, yani kunyonya kinembe, which I'm okay with it, and as you know I have to do it too. Nampatia BJ ile tamu, ile noma. Noma si noma. Kuna siku nikimnyonya, sijui kama ni kutaka alitaka ama ni control alikosa, nilishtukia ashanimwagia ndani ya mdomo, and from that day yeye huishi kuniambia hakuna kitu ilimnice kama hiyo. So every time yeye hunisumbua akinikumbusha hiyo kitu na ana insist sana akinidinya time ya coming aifanye kwa mdomo. Okay, we continue. Takupatia jibu baadaye. Mimi I'm very uncomfortable with it. BJ ntampa vizuri, but saa ikifikia hapo I feel I'm not okay with it. Ako sawa sana side ya bed. Saa nashindwa ntamshow nini kuhusu hiyo kitu, like staki animwagie kwa mdomo. For now it's a long distance relationship. Before niende to meet, I like to have an idea please. Okay, nitakupatia 2 seconds uweze kudigest. My sister, katika mahusiano communication huwa inakuwa kitu ya muhimu tena sana. Usimuogope mpenzio na ukafanya mambo ambayo haikufurahishi, sababu uko pale kujifurahisha, yeye ako pale kujifurahisha. Ukijifurahisha ajifurahishe, basi mmefurahishana. Lakini ikiwa uko pale kwa kumfurahisha yeye, atakutumia vile anataka. Now you see, anataka akwe anakam ndani ya mdomo wako, kwani mdomo wako umekuwa nunu. You know, this thing is a mutual understanding. If you do not want, then communicate. Tell him, I'm not comfortable when you come inside my mouth. I do not want it. Sijisikii, I'm uncomfortable. And you, mwanaume, unafaa ujue ama u understand signs za mwanamke wako, kama anataka ama hataki, kama ako comfortable ama hayuko comfortable, kama anaenjoy or she's not enjoying. It's your duty as a man to understand the signals ambazo mwanamke anakupatia. It is your duty as a woman to Understand the signals ambazo mwanamke, no, mwanaume anakushow, sababu kuna mambo ambayo unaweza kuwa unataka, unaogopa kusema, lakini kwa sababu kuna wale watu ambao hawa understand sign languages, signals, wanapiga tu kupiga. So you as a woman, now I'm talking to you, mwenye kuandika hivi hiyo comment ama mwenye kutuma hiyo message, this is how it's supposed to be. Sit down with your man. Tell him what you like and what you don't like, what makes you feel happy, what makes you feel unhappy, what makes you happy and what not makes you happy, what turns you on and what turns you off. Like for example, this one, mtu kukumwagia ndani ya mdomo turns you off. It's not bad kumwagiwa ndani ya mdomo. It depends with the person mwenye anamwagiwa. Unaelewa? So if you are uncomfortable, you have to say, speak it out, express yourself, because if you do not, then he will make it a habit. Him, he's enjoying, as you can, vile ulisema, he ilimnice, ndio maana anataka kila time akimwaga akumwagie ndani ya mdomo. Nunu yako kwani imeenda wapi? Just let him know in a polite way. Mwambie, mimi huwa nafurahia sana ukinimwagia ndani ya nunu. Hainibambi, sibambiki ukinimwagia ndani ya mdomo. Ile time ambayo nilikunyonya na bahati mbaya ama bahati mzuri ikamwagika ndani ya mdomo, ilikuwa ni bahati mbaya, lakini haikuni nice mimi. Unacheki, mimi hufurahia ukinimwagia wapi? Ukinimwagia ndani. What he's trying to do on you, and maybe he will not marry you, he's acting porno on you. He's trying to perfect his pornographic ideas on you. Are you getting me? So, as I said before, communication is very important in every relationship. Weka maneno yako wazi, mwelezee yale ambayo unataka na yale ambayo hautaki. Ni nini ambayo kinakufurahisha, ni nini ambacho hakikufurahishi. Kama hii haikufurahishi, mwambie haikufurahishi, haikubambi, hauitaki. Unabambika ukimwagiwa ndani ya nunu. Remember, communication is always important in every relationship. Bad communication, this is the result. And this is just the example. This is just an example of bad communication or poor communication. Because if you would have communicated from the word go, ile siku yenye alikamu ndani ya mdomo wako na ukamshow, haikunibamba, mimi nafurahia ukinimwagia ndani. Bahati mbaya tumefanya imemwagika kwa mdomo, lakini haija ni nice. Wewe iliku nice, lakini mimi haija ni nice. It's a mutual understanding. So atakuwa anakaa akijua ile haikumbamba, let me try something else. You see, but because of the bad communication, poor communication, that's the reason to why he is insisting and he wants it even more. Remember, I insist, communication very important, and good communication, a healthy relationship. Bad communication, bad relationship, a broken relationship. Are we together? Hey, do you have a story? Do you want to tell me a story kuhusiana na kuchapana kuni? What is your experience? This is my number. You can send me a WhatsApp and then I will read it here na tutaweza kuchambua ndani na nitakupatia majibu hapa hapa, ndiposa maybe kuna mtu anaweza jinufaisha Na your experience ama na swali lako, au sio? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?